Mpendwa mtazamaji, hapa tulivyokwenda kwanza, nilikwambia kwamba tutakuwa na Jesus, yani tunasema Yesu ni anatoka hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na tuko naye kwa sasa. Ndugu, jambo.
Ah, jambo.
Asante sana. Unajisikiaje kufika kwetu Baraka?
Ah, nafurahi, nafurahia kabisa maana walinipokea vizuri kabisa.
Ndio, asante sana, na imani kwamba tunaanzia hapo hapo samedi au kuonekana mu prestation na batu wa mingi sana walikuchunga pale. Bon, qu'est-ce qui ne va pas? Nini ilikuzuia usifike samedi?
Ah, unajua kwenye mali nilipokuwa na kufika hapa iliomba vitu vingi kabisa ambayo ilinizuia nisifike.
Ndio.
Ndio hiyo. Ila ni kwa uwezo wa Mungu nikafika na vitu vikakuwa vizuri.
Asante sana. Labda kwa watazamaji wetu wako wanakuangalia saa hii, wangependa wakujue bien. Watu wanasikia wanakuita Yesu, hilo njo jina yako ya kweli ama ni jina ya nani ya kazi?
Ah, ni jina ya kazi watu ni wanipatia hayo. Ni jina ya kazi mimi ndio Vicky Victoire.
Ndio.
Jina ya natumikisha kwa TikTok ni Richmond. Batu wananipatia jina ya Yesu. Sasa leo gisi nilikuwa navala.
Asante sana. Bo. Na sasa unafika Baraka, ulipreste jana dimanche, nini ilikumarke sana musho? Ilikumarke sana musho mubatu ya Baraka?
Unaona nini? Entre.
Entre.
Entre gisi bali nikaribia. Juu maana nilifika usiku, karibidi ninawe pale pale nikaenda preste.
Ndio.
Alafu nilikuwa ningali na mchoko. Ile entre ilinifanya kwanza nijikute kawaida tu.
Kawaida.
Sasa niliingia nikajikuta kabisa move inaingia mmie.
Batu walikuwa na hamu mingi sana kukuona.
Ndio.
Asante sana. Bo, mu kariere yako na vile gisi una huku kunakuwa unatumika, batu wangependa bayue support yako sana ya kabambi inatoka ngambo gani? Unajisupport wewe peke ama kuko bangine batu wanakuwa wanakubeba?
Yaani najisupport na kwa wengine wananibeba.
Banakubeba.
Ndio.
Bengine watu walifurahia kazi zako na fika wanakubeba.
Ndio mwanza furahia support ndugu wangu hivi.
Bo, Vicky aka Jesus, unafika kwetu mu mazingira yenye iko sawa sasa, unajua situation actuelle ya pays yetu ke haiko bien. Bo, na unajua kama huko kwetu kuna kwa vya hivi hapa pana pale unabisikiaka ndio.
Ndio.
Nini sasa iliweza kukupusia wewe uweze ufike huku kwetu pourtant que situation haiko ya mzuri?
Kitu ya kwanza kwanza ilibidi tu kwanza nikuje, maana njo ya mara kwanza yangu nimekuja kufanya show Ingambo.
Show ama ndo mara ya kwanza kufika
Njo ya mara kwanza kufika Baraka.
Baraka?
Ilibidi nikuje maana tulielewana, tulitaka kuja mwezi kama wa pili kama wa tatu hivi. Alafu vitu vikaanza ikabidi kutuache kwanza. Lakini ndio vitu tena vikakuwa tena nguvu. Ilibidi tu nikuje maana walikuwa washapanga vitu depuis zamani. Hakuna kisi ningekatala.
Ndio.
Ndio hivyo.
Na imani kwamba hamutaishia hapa Baraka. Pourtant watu wa mingi hapa Baraka na sehemu zingine wanapenda mwende muburudishe. Tuko na fasi za mingi za mingi sana. We wanafungula fungula vitu vya mingi mingi, wanaweza penda tena murudie tena muburudishe hapa Baraka. Sio kama unajipanga haya tena utarudia kuburudisha apre kutoka huko kwenye utaenda.
Kukipatikana kazi narudi.
Nani?
Iko cha 10 bwana, tunatafuta cha 10.
Asante sana. Asante sana. Hivi batu ya misisi sasa bajiandae namna gani? Maana balishtuka kidogo saa bakukuona samedi. Samedi bakukuona bakasema peut-être huyo type hakufika. Bajipange haya sasa, unabambia nini watu ya misisi sasa hii?
Yaani bajipange kikweli.
Bajipange sana.
Tena nakuja kuchukua cha 10 cha baba. Lazima watafuta hata cha 10 cha baba. Si unajua tena. Kilichokuwa duniani lazima kiwe mbinguni, matoleo.
Kiyo matoleo.
Ndio. Yaani siku hiyo lazima tufurahi, tucheke, yani tusababu kwanza shida zimoja zimoja hivi.
Tunayo Kongo yetu lakini.
Ndio.
Asante sana. Watazamaji na watu wa Baraka wanafurahi sana kukia kwa watomo psychose yenye tulikuwa na yao ku mabale kuna lia saa yote nini, lakini presence yenu kameme na kia kutuconsole huku kwetu. Tunasema kwanza Mungu awabariki.
Amen.
Aka Jesus, batu aiza batumishi ya Mungu aba yeye kusumbua na hizi prestations unafanyaka juu ya Yesu.
Abasema kama utipe kosa anataka kudevaloriser Yesu.
Biko bamwa biko me mwanzo ndio balikuwa ba mingi. Mwanzo ndio balikuwa ba mingi, me avec masiku biko wanaenda na comprendre. Kwa kia bantukana na wangalia kumwenye anaweza kia ananichamba mzuri na mwangalia mzuri na napenda tu anivunje moyo.
Unabaita yenye kizazi cha nyoka.
Watu wasioniamini.
Watu wasiokuamini. Bo, batu saba bangependa bayoe mzuri mzuri na Baraka tuko toujours na maconfusion na wewe. Bo, watu wanapenda waelewe mzuri. Uko kuko Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndio.
Bo, na wewe ni Yesu gani sasa? Labda na tumalizie pale.
Na mimi ndio mwalimu.
Yesu mwalimu.
Mwalimu wa Kivu.
Wa Kivu.
Kongo.
Kongo mzima.
Mwalimu wa Kivu.
Asante sana.
Ndio.
Bo, watu wangependa wapate hata ka challenge kidogo, hata ka 5 secondes tu, baseme réellement kabisa tuko naye hapa en présence. Surtout watu wa Misisi ndio ningependa ujiadresse kwa hapo sana. Juu bale ndio wanakusubiria sana.
Wewe. Najua unajiuliza, huyu jamaa mbona avae vizuri kama yeye kweli? Niliwaambia nimetoka kwenye Agano la Kale, niko kwenye Agano Jipya. Mimi ndiye Bwana wa mabwana, yani PDD, Bwana wa mabibi Baltazar. Niliwaambia nitakuja kama rasta na nimeshakuja. Wewe kizazi cha nyoka. Okay.
Asante sana, tusimalize utamu. Hiyo inapendeza sana. Vraiment tunasema asante sana na tunawashukuru sana vraiment kukia kutuconsoler hapa kwetu Baraka na kututoa mu psychose. Vraiment hata présence yenu hapa peut-être na ka solution ka amani kakaonekana. Sidhani kama ushafika na ushasikia kamoya kalilia hivi kaperdi kamoya.
Hakuna, Sijasikia.
Hakuna. Ah, quand même mnaona mnakia tuconsoler na mnatuletea ka amani kidogo. Bo, neno lako basi ya mwisho kwa washabiki yako kwanza na batu yote ya Baraka.
Ya Baraka.
Ndio.
Yaani nasema asante kwa mapokezi mlionipokea.
Ndio.
Mkanichukua kama mwanenu, yani wa kila siku, maana nilipokuwa kule watu wananiambia wanakutaka njoo wewe. Nilijisikia furaha. Nilijisikia furaha maana sio mzaa mtu ambao hujawahi kufika fasi alafu ufike watu wanasema namtaka, tunamtaka ndio mtu fulani.
Ndio.
Da, nilijisikia raha sana. Naendelea kusema tu asante kwa kunisupport.
Asante sana.
Ndio.
Zina hizi burudani. Usilike kusubscribe, kulike, kushare, kucomment kazi zetu. Tunahitaji kuwa bora zaidi ya jana. Asante.